Tufike hatua ya kujua tunakimbilia kwenye haki, na sehemu ambayo kuna mtu mwenye haki anaitwa Mungu. Huyo ndio hakimu wa kweli. Kwingine unaweza kukimbilia, lakini watu wanafiki. Unaweza kukimbilia mahali ukazani kuna uzima, lakini hakuna uzima. Kwa hiyo unapokuja na moyo wa kuomba, Mungu anatenda muujiza. Na kikubwa ni kwamba Mungu akitembelea watu wake unatokea uponyaji. Hivyo jioni leo naomba nichukue fursa hii niweze kukaribisha katika ibada maalum, ibada ya meza ya Bwana. Ni ibada ya uponyaji ambayo tunaifanya kila Ijumaa kuanzia saa 11 jioni mpaka saa 12:30. Kwa hiyo karibu sana, na naomba uwe na amani katika jina la Yesu. Lakini kabla hatujaenda kwenye ibada, naomba tuende katika wimbo ambao unaendelea sasa hivi tukaabudu Mungu. Jiachie moyo wako, jitakase, jiachie mbele za Bwana, mwambie Mungu wangu unastahili, hakuna Mungu kama wewe. Hakika wewe peke yako ndio unastahili kubeba utukufu, shukrani za watu wako katika jina la Yesu. Twende pamoja mbele za Bwana kwa shukrani, kwa wimbo wa kuabudu. Inua sauti yako juu, mwambie Baba unastahili, hakuna Mungu mwingine kama wewe. Wewe peke yako ndio unastahili Baba, hakuna wa kulinganishwa na wewe. Asante kwa matendo makuu. Haleluya. Mwabudu Bwana jioni leo. Ikaramosebe korinda rabo jeme keremosa orinda rabo dema korinda rabo sama makarienda rabo shebe orinda robo sebe kerema reka makarende rebo shaba karende rebosa ekiorobo sama karende reba ekioromo sebe kerema shiondo robosa ekaromo sakaranda raboshi ekiarobosa. Baba, tunakuabudu wewe. Wewe ndio unastahili peke yako, hakuna Mungu mwingine kama wewe ambaye anastahili kupokea utukufu, kupokea heshima, kupokea shukrani kutoka kwa watu wake, isipokuwa ni wewe Bwana. Asante kwa jioni leo, asante kwa wingi wa fadhili na rehema, asante kwa kibali unachotoa kwa watu wako Bwana. Tunakuabudu, tunakuheshimu, tunakutukuza mfalme wa wafalme. Oh, pokea sifa Bwana. Oh, pokea heshima Bwana. Hakika wewe ni Mungu unastahili, hakika wewe ndio unastahili Bwana. Ikorobosa, hakuna kama wewe Bwana. Asante jioni leo. Ekarabose ndereba bekerebosha makarinderebosa, katika jina la Yesu, amen. Baba, asante, hakuna Mungu mwingine kama wewe. Wewe ni Alfa, wewe ni Omega, unastahili kupokea utukufu katika jina la Yesu, amen. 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 Bwana Yesu Kristo asifiwe. Basi kwa pamoja, kwa sababu ni ibada maalum ya uponyaji, ninaomba tuweze kuinamisha vichwa, tumuombe Mungu. Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru tena jioni leo. Ni wewe ambao ulimtoa mwana kondoo wa Mungu akafa msalabani kwa ajili ya maombi yetu, na kwa kupigwa kwake tetelestai Bwana tumepona, imekwisha, hatuna utumwa tena kwa sababu ya Yesu Kristo mwana wa Mungu. Asante kutujumuisha katika familia ya Kristo, familia ya Mungu, nyumba ya Baba aliyo juu. Tunakushukuru kuwa moja wa familia hii. Jioni leo umetuleta mahali hapa Bwana, tunaomba kibali katika jina la Yesu kwa ajili ya ibada ya jioni leo, kwamba Roho Mtakatifu akanene katikati yetu. Baba, ukatufundisha yale ambayo umekusudia kwa ajili ya maisha haya, ukatufundisha yale ambayo umekusudia kwa ajili ya uhai huu. Karibu Roho Mtakatifu, kiongozi wa kanisa, nena katikati ya ibada hii Bwana, ukatuimarishe. Karibu Bwana kwa ajili ya uponyaji. Malaika wa Bwana shuka mahali hapa Baba, tunaomba ile nguvu ile ile ambayo ni ya uponyaji ndani ya mwili na damu ya Yesu Kristo. Baba, kila aliyekuja mgonjwa akapate kupona, kila aliye kipofu akapate kuona, kila aliye kiwete akapate kutembea, kila aliye na afya mbovu akapate kupata afya njema katika ibada hii. Karibu Baba, tuhudumie wanao katika jina la Yesu, na wote tuseme amen. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Basi naomba tusome pamoja Zaburi ya 51. Naomba usome kwa kumaanisha, nataka tujitakase kwanza kabla tujaenda Katika somo la jioni leo, Zaburi ya 51. Sema, E Mungu unirehemu sawasawa na fadhili zako, kiasi cha wingi wa rehema zako. Unioshe kabisa uovu wangu, unitakase dhambi zangu, maana nimejua mimi nakosa makosa yangu, na dhambi yangu ii mbele yako daima. Nimekutenda dhambi wewe peke yako Bwana, na kufanya maovu mbele ya macho yako. Wewe ujulikane kuwa na haki unenapo, na kuwa safi utoapo hukumu. Tazama, mimi naliumbwa katika hali ya uovu, maana mama yangu alinichukua mimba hatiani. Tazama, wapendezwa na kweli iliyo moyoni, nawe utanijulisha hekima kwa siri. Unisafishe kwa hisopo, nami nitakuwa safi. Unioshe, nami nitakuwa mweupe kuliko theluji. Unifanye kusikia furaha na shangwe, mifupa ulioumba ulioiponda ifurahi. Usitiri uso wako, usitazame dhambi zangu, uzifute hatia zangu zote. E Mungu, uniumbie moyo safi, uifanye upya roho iliyotulia ndani yangu. Usinitenge na uso wako, wala Roho wako Mtakatifu usiniondolee. Unirudishie furaha ya wokovu, unitegemeze kwa roho ya wepesi. Nitawafundisha wakosaji njia zako, na wenye dhambi watarejea kwako. E Mungu, Mungu wa wokovu wangu, uniponye kwa damu za watu. Ulimi wangu utaimba haki yako. E Bwana, uifumbue midomo yangu, na kinywa changu kitazinena sifa zako. Maana upendezwi na zabibu, na ningeitoa. Wewe huridhii sadaka ya kuteketezwa. Dhabihu za Mungu ni roho iliyovunjika, moyo uliovunjika na kupondeka. E Bwana, hutaudharau. Uitendee mema Sayuni kwa radhi yako, uzijenge kuta za Yerusalemu. Ndipo utakapopendezwa na dhabihu za haki na sadaka za kuteketezwa na kafara. Ndipo watakapotoa ng'ombe juu ya madhabahu yako. Amen. Tuombe. Baba, kwa jina la Yesu, kwa sababu ya agano la damu ya agano katika Kristo Yesu, natamka kwamba watu wa Baba na kundi lote hili tumesamehewa dhambi katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Basi jioni leo ninatamani kama unaweza kusikia, Biblia inasema kwamba imani huja kwa kusikia na kusikia huja kwa neno la Kristo. Warumi 10:17. Jioni leo somo ambalo imempendeza Roho wa Kristo tuweze kujifunza, nimeipa kichwa cha somo mti wa uzima, Uponyaji kupitia mti wa uzima. Mpendwa, mti wa uzima ni nini? Ukisoma kitabu cha Mwanzo, nataka unisikize kwa makini ili unielewe, kwa sababu ukinielewa, tutakapoenda kuomba kwa ajili ya uponyaji utaelewa na uponyaji utashuka kwako moja kwa moja. Ukisoma kile kitabu cha Mwanzo sura ya 2 ule mstari wa 16 na 17, tunajifunza kitu ambacho kinaongelea habari za mti wa uzima. Naomba nifungue, labda ndio tutaanzia hapo. Mwanzo ile sura ya 2 mstari wa 16 na 17. Sikiza kwa makini. Anasema Bwana Mungu akamwagiza huyo mtu akisema, matunda ya mti wa bustani waweza kula. Waweza kula nini? Matunda ya mti wa bustani. Walakini, mstari wa 17, matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile, kwa maana siku utakapokula matunda ya mti huo utakufa hakika. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mti ambao unaitwa mti wa mema na mabaya.
au mti wa kifo. Kwa mara ya kwanza Mungu alipomuumba mwanadamu akamwekea mti na kumzuia asiweze kula. Sasa ina maana gani katika Ukristo au katika maisha ambayo tunayo leo? Tukiangalia Mwanzo ile sura ya 3 mstari wa 22, tunaweza tukaongeza kitu cha kujifunza wakati tunapoangalia kwa undani maana ya mti wa uzima. 3:22. Sikiliza kwa makini. Anasema Bwana Mungu akasema, basi mtu huyu amekuwa kama mmoja wetu kwa kujua mema na mabaya. Sasa asije akanyosha mkono wake akatoa matunda ya mti wa uzima, matunda ya mti akala, akaishi milele. Kwa kuna matunda yanaitwa matunda ya mti wa uzima ambayo ukila utafanya nini? Utaishi milele, make hutakuwa na tatizo lolote la kiafya. Sasa matunda ya mti wa uzima ni kitu gani? Ndio swali ambalo nataka jioni leo tuweze kutafakari pamoja. Maana nikasema kwamba nisikilize kwa makini, kwa sababu ukielewa somo la leo utaelewa maana nzima ya Ukristo ambao tunamwamini Kristo kwa ajili ya uponyaji wa maisha haya. Kwa kuna matunda yanaitwa matunda ya mti wa uzima, wasije wakala matunda ya mti wa uzima akati wana dhambi. Sasa labda tuangalie taratibu kwenye maandiko. Tukiangalia kitabu cha Mathayo ile sura ya 26, tunaona Bwana Yesu kidogo akitugusia kuhusu hicho kitu kinaitwa mti wa uzima, akati anakata mkate wa meza ya Bwana, kwamba huo mti wa uzima ambao maandiko matakatifu yanautaja ni nini? Hem, tuangalie kitabu cha Mathayo kama alivyoinjili kama alivyoandika Mtakatifu Mathayo ile sura ya 26. Naweza tukafika hatua tukaelewa. Sikiza kwa makini. Anasema, nao walipokuwa akila, Yesu alitwaa mkate. Amesema nini? Mkate. Akaubariki, akamega, akawapa wanafunzi wake, akasema, twaeni mle, huu ndio mwili wangu. Akakitwaa kikombe, akashukuru, akasema, akiwapa akisema, nyweni nyote hiki, maana hii ndiyo damu yangu ya agano imwagikayo kwa ajili ya wengi kwa ondoleo la dhambi. Sasa mti wa uzima ni nini? Nataka jioni leo uanze kutambua. Yesu alisema mimi ndiye mkate wa uzima, na mtu anilaye mimi hataona njaa tena. Yesu Kristo ndio mti wa uzima ambao Adamu na Eva walikataliwa, akawekewa na ulinzi kabisa wasije wakala mti wa uzima. Kwa ukimla Yesu Kristo, maana yake unapokea uzima, hutakufa. Lakini sio uzima tu, hata afya yako inapata kurejewa. Kama kwa kosa moja tu ambalo lilitokea pale bustanini Edeni, Adamu na Eva wakafukuzwa katika ufalme wa Mungu. Vivyo hivyo, kwa sababu ya adhabu ya mtu mmoja ambaye alisema telestai, imekwisha, Yesu Kristo Mnazareti, hakuna tena hukumu, hakuna tena magonjwa, hakuna tena huzuni kwa walio katika Kristo Yesu, kwa sababu Mungu Baba amesamehe dhambi, lakini pia ameondoa kifo. Bwana Yesu alipokuwa anaongea na wanafunzi wake mara kwa mara akasema, alipokuwa anakuta mtu amekufa akasema hajafa bali amefanya nini? Amelala. Kwa sababu ukiwa ndani ya Yesu Kristo unakuwa na uzima wa milele. Ya kale yamepita, unaingiwa katika familia ya watu ambao hawafi, watu ambao wanaishi katika maisha ya ushindi ambayo yana uzima usiokuwa na mwisho. Yesu Kristo ndiye mkate wa uzima ambaye kwa yeye hakuna uzima mwingine, hakuna afya nyingine isipokuwa katika yeye peke yake.
Bwana Yesu kila mara aliwaambia wanafunzi wake, inanipasa mimi nife ili nyinyi muweze kupona. Kifo cha Yesu kilikuwa ni kwa ajili ya kufanya mimi na wewe tukimla Yesu, tukaishi ndani yake na yeye akawa ndani yetu, tutakuwa ndani ya Baba, Baba atakuwa ndani yetu na Roho Mtakatifu atakuwa ndani yetu. Kwa hiyo ukishakuwa na Mungu ndani yako, Yesu ndani yako, unakuwa na uzima wa milele. Kwa haiwezekani ukawa na Yesu ndani yako ukapata ugonjwa. Hamna. Kwa sababu magonjwa yote yalichukuliwa na mateso ya Yesu, kama alivyosema kitabu cha Isaya sura ya 55 mstari wa 3. Yesu Kristo alibeba magonjwa yote. Leo tuna uzima. Sasa unaweza kuniuliza, inakuwaje Yesu kuwa matunda ya mti wa uzima? Ngoja nikwambie, Yesu alizaliwa na nani? Mwanamke. Mwanamke, tunda la mwanamke nini katika maisha haya? Ni mtoto. Mnanielewa vizuri? Tunda la mwanamke ni kwamba ukisema mwanamke huyu ameishi na ameweza kuzaa, maanake anazaa matunda. Yaani kama mtu unavyoona, tunda la mti ni nini? Si matunda. Mtu unavyoona si matunda ndio tunda lake. Kwa hata mwanadamu, uzao wa mwanamke, ndio maana kitabu cha Mwanzo ile sura ya 3 mstari wa 15, kumbuka Mungu alimwambiaje Eva? Mnakumbuka? Hem, tuangalie Mwanzo 3:15. Mwanzo sura ya 3 mstari wa 15. 3:15 anasema, nami nitaweka uadui kati yako na huyo mwanamke, na kati ya uzao wako na uzao wake. Kuna uzao unaitwa uzao wa mwanamke, sio uzao wa mwanaume. Kwa Yesu alitabiriwa toka Biblia inaanza. Sasa Yesu anasema mimi ni chakula cha anilaye mimi hataona tena, sijui kama mnanielewa, na aninywaye mimi hataona tena kiu. Kwa Yesu ina maana kwamba tunda ambalo naliona katika mti msalabani, ndio maana Yesu akawekwa msalabani. Sijui kama mnanielewa, nataka unielewe vizuri somo, naenda nalo vizuri, natamani ulielewe vizuri. Yesu akawekwa msalabani kama ndio tunda. Amtazamaye Yesu msalabani na mwili wake ule na kula mwili wake na kuinywa damu inayotoka katika ule mti, anakula matunda ya mti wa uzima. Ndio maana ya umuhimu wa kitu tunakiita meza ya Bwana. Kwa watu wanadhani meza ya Bwana kitu cha, ndio maana katika Mkristo ukiona una magonjwa mengi mara kwa mara au ukiona mashambulizi makubwa katika afya yako, jishirikishe meza ya Bwana. Usifuate dini zinavyosema. Dini zinakwambia kwamba sijui natakiwa ufanye hiki, sijui, naomba usifuate. Yesu akusema hayo mambo, hayo ni taratibu za dini ambazo sio mbaya. Ukiwa katika dini ile fanya hivyo, lakini wewe kama Mkristo tengeneza mahusiano yako binafsi na nani? Na Yesu. Urafiki wa karibu. Kwa meza ya Bwana usichukulie kidini, chukulia kwa namna ya kwamba unamla Yesu ambaye ndio chanzo cha uzima katika maisha yote ya nani? Ya mwanadamu. Nikiwa na changamoto mbaya za kiafya, wakati mwingine ninakwenda mezani, ninashiriki meza ya Bwana, mwili wa Yesu na utafuna na damu ya Yesu na inywa, na muda sio mrefu ugonjwa unaondoka. Napokutana vita vikubwa, na mimi naamua kutumia meza ya Bwana kwa ajili ya kuweza kupata ushindi. Sasa jina meza ya Bwana limetokea katika udadavuzi ambao ni mpya, lakini mwanzo kabisa katika yote ni kushiriki mwili na damu ya Bwana, na ndio inayotupa sisi nguvu. Wakatoliki wanaita ekaristi, eh? Si ndio? Kwa unashiriki ekaristi, eukaristi au ekaristi, ambao ni mwili na damu ya nani? Ya Yesu Kristo. Sasa mpendwa, natamani uelewe kwamba Yesu sio mwanzilishi pekee wa meza ya Bwana. Tangu mwanzo kitabu cha Kumbukumbu la Torati pamoja na kitabu cha Kutoka, vyote vimeelezwa jinsi wana wa Israeli walivyokuwa nakula Pasaka. Ndio maana Yesu alikula Pasaka. Pasaka sio mwili na damu ya Yesu, ni sherehe ya Kiyahudi. Kwa hiyo ukisikia tunasherehekea Pasaka, nono, sio sherehe ya Kikristo. Ni sherehe ya nini? Ni namna ambavyo waliweza kutoka nchi ya Misri. Walitokaje sasa? Hem, tuangalie baadhi ya maandiko. Hem, tuangalie kitabu cha Kutoka sura ya 12 mstari wa 8 mpaka 11. Natamani ujue, kwa sababu ukijua utakuwa ndio uzima wako na wewe. Kutoka ile sura ya 12 mstari wa 8 mpaka wa 11. Naomba nisome. Anasema, sikiza kwa makini, naanzia mstari wa 7, 12:7. Anasema, nao watatoa baadhi ya damu yake na kuitia katika mimo ya mwili na kizingiti cha juu. Watachukua damu wataweka wapi? Mimo ya juu ya nyumba, sawa? Katika nyumba watakazomla. Watakula nyama yake usiku ule. Walikuwa nakula nyama imeokwa motoni pamoja na mkate usiotiwa chachu, tena pamoja na mboga zenye uchungu. Kwa toka mwanzo kulikuwa na sadaka ambayo inaitwa kwamba ni kondoo wa sadaka, alikuwa anatolewa. Alikuwa anatolewa kwa sababu Waisraeli ndio usiku ule ambapo Mungu aliua watoto wote wa kwanza wa nani? Wa Farao. Alipoenda kwenye nyumba za Waisraeli alikuta kwamba kuna damu mlangoni, malaika yule wa mauaji akupita pale. Ila alipokuta hakuna damu, kilio, alikuwa anachinja watoto. Kwa alikuwa anaitwa kondoo wa sadaka. Wapendwa, kama mngejua thamani ambayo Yesu ametupatia, ungebaki kusema Baba asante kila siku, Baba nakushukuru kila siku. Kwa sababu ngoja nikwambie, wenzetu kila mwaka alikuwa anasherehekea kondoo wa sadaka kila mwaka. Nichukulie maskini kama Watanzania wengi walivyo, ungepata wapi kondoo kila siku? Ungepata wapi mbuzi wa kutoa sadaka? Ina maana matajiri ndio walikuwa na, wengine wote ilikuwa ni kufa tu. Sijui kama unanielewa. Kama msamaha wa dhambi ulikuwa unatokana na kondoo ambaye anatolewa sadaka, ina maana kwamba kama hakuna sadaka hakuna ondoleo la dhambi. Wangapi wangekuwa na uwezo wa kupeleka sadaka ya kondoo kwa ajili ya kutolewa? Leo Yesu alifanyika sadaka msalabani mara moja tu. Aliposema telesterai, maana yake imekwisha. Alimaliza hukumu na adhabu. Leo Baba, ninaomba msamaha kwa jina la Yesu, umesamewa dhambi. Baba, naomba msamaha kwa jina la Yesu, umeoshwa kwa damu ya Yesu. Baba, na leo tunamuita Baba. Waisraeli hawakuwahi kumuita Baba. Katika Biblia anaanza kumuita Baba Yesu, ni Bwana Yesu ndio atufundishe tumuite Baba. Lakini mwanzo Mungu hakuwa anamuita Baba, alikuwa anamuita Mungu, wanamuogopa. Lakini leo tunaenda nyumbani kwa sababu ya damu ya Yesu ambayo imetutakasa na kutuondolea uovu wote. Tunaingia nyumbani kwa Baba, tunakaa na Baba, tunaongea naye sebuleni kwa sababu ni Baba yetu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sio tena katika hofu, katika woga. Yesu Kristo aliondoa shida, aliondoa tabu ya hukumu kwa ajili ya wanadamu wote ambao wanamwamini. Katika kumwamini Kristo ndipo tunapata ujasiri wa kuingia nyumbani mwa Baba. Bwana Yesu asifiwe. Tambua, katika damu ya Yesu kuna vitu viwili. Yesu alipopigwa msalabani, kuna nini cha kwanza? Kuna mwili. Mwili aliutoa kwa ajili ya ondoleo la dhambi. Magonjwa yote alipokuwa anapigwa pale msalabani akilia na mateso makubwa na wale askari wa Kirumi, naomba nikwambie, alikuwa na kuondolea dhambi na madhaifu na magonjwa yote ndani yako. La pili, Bwana Yesu alimwaga damu. Damu ilikuwa ni agano jipya. Kwa nini tunasema hivyo? Nataka unielewe. Ukisoma kitabu cha Kutoka ile sura ya 24 mstari wa 8, tunaona Musa, labda tusome Kutoka 24 mstari wa 28. Kutoka 24 mstari wa 28. Kitabu cha Kutoka ile sura ya 24 mstari wa 8. Nitasoma katika jina la Yesu. Sikiliza kwa makini. Musa akaitwaa ile damu akawanyunyizia watu, akasema, hii ndiyo damu ya agano alilolifanya Bwana pamoja nanyi katika maneno haya yote. Kwa swala la damu ya Yesu haikutokea katika agano jipya. Yesu akasema, hii ndiyo damu yangu, fanyeni hivi kwa kumbukumbu yangu. Mwanzo kabisa Musa alipokuwa anaingia mkataba, Mungu alipokuwa anaingia na mkataba na wana wa Israeli, alichukua damu akawanyunyizia watu, akawanyunyizia watu. Ndio maana kitabu cha Waebrania ile sura ya 24 inaeleza vizuri kuhusu damu ya kunyunyiza ambayo ilifanyika mara moja tu kwa namna ambayo ilikuwa ni kwa ajili ya agano jipya, hasa ukiangalia kitabu cha Waebrania ile sura ya 9 mstari wa 18 mpaka 23.
Ameelezea vizuri kuhusu umuhimu wa damu ya kunyunyiza. Kwa damu ikafanyika kuwa agano. Agano maana yake, ngoja nikwambie, unatakiwa unielewe vizuri. Malaika wa magonjwa anapokuja kwa mtu ambaye ameokoka, anaishi na Yesu Kristo, anaona damu, anageuka. Maradhi anapokupiga au watu wamekupiga katika ulimwengu wa roho, anakuja usiku, anataka kuleta mabaya, ule mshale anakutumia kwa waganga au kwa washirikina, anakutana na damu, inabidi mshirikina apate shida. Ndio maana kuna waganga anakwambia yule si hatumwezi, yule mwache kama alivyo, kwa sababu anakutana na damu ambayo sio damu ya kawaida. Yeye amjui Yesu, anakuja kugundua kama mganga. Ndio maana nakwambia mtu ambaye alikuwa anajua mambo ya kimungu kidogo, ndio maana kuna dhambi inaitwa dhambi ya mauti. Dhambi ya mauti maana yake nini? Ni mtu ambaye amemjua Yesu akamwacha, alafu akaamua kuamini shetani. Inaitwa dhambi ya, naomba Mungu asikupeleke huko, kwa sababu ni mateso makubwa. Kuna kina Silvanus na watu wengine walipelekwa katika dhambi ya mauti. Sasa ile dhambi, mganga akija, mtu yote ambaye ni mshirikina, anapotupa mishale kwa mtu ambaye ameokoka asiyemjua, ni kwamba anakutana na damu yenye mamlaka, damu ya Yesu. Ni agano jipya la ulinzi, agano jipya la afya, agano jipya la uzima. Kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu kuna watu wanashindwa kuelewa katika namna ya kiteolojia. Nataka somo la leo Mungu akusaidie tuweze kuelewana wapendwa. Ninatamani ulielewe kwa umakini sana, kwa sababu lina nguvu kubwa ya tofauti. Hem, tuangalie katika maandiko kwa undani zaidi. Nimekuambia kwamba ilikuwa ni damu ya agano kutokana na kitabu cha Kutoka ile sura ya 24 mstari wa 8. Baada ya Musa kuja na agano, amri 10 za Mungu, akaenda kuwanyunyizia wana wa Israeli damu. Manake ni agano. Damu kunyunyiza manake ni agano. Wewe umenyunyizwa damu ya Yesu, unaishi katika agano. Agano la nini? Agano la ushindi juu ya dhambi. Agano la nini? Agano kwamba hata kama utakuwa umefanya nini, hata itokee nini, Mungu anakumbuka umesamehewa dhambi. Ngoja nikwambie kitu. Kwa nini tunasisitiza juu ya kusamehewa dhambi? Kusamehewa dhambi ni jambo la kiroho, lakini ukisamehewa dhambi, magonjwa yanaishiwa nguvu juu yako. Ukisamehewa dhambi, maradhi yanaishiwa nguvu juu yako. Au haupati maradhi au ina maradhi, sio kwa sababu ile dhambi, ile agano jipya limekuletea chochote kuondoa dhambi, kuondoa maradhi. No, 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 no. Kinachofanyika ni kwamba kwa sababu umesamehewa dhambi. Ndio maana ngoja nikwambie kitu. Bwana Yesu alipokutana na mtu ambaye ni kiwete, akamwambia inuka, dhambi zako umefanya nini? Aliposamehewa dhambi, kila kitu kiliachia. Kama ni ugonjwa unaachia, kama ni maradhi yanamwacha mtu, kwa sababu ukisamehewa dhambi, mzigo wa dhambi ndio chanzo cha magonjwa katika maisha ya wanadamu. Mzigo wa dhambi ndio chanzo cha maradhi katika maisha ya wanadamu. Mzigo wa dhambi ndio chanzo cha uzinzi katika maisha ya wanadamu. Mzigo wa dhambi ndio chanzo cha uongo katika maisha ya wanadamu. Lakini unaposamehewa dhambi, ule mzigo unaondoka. Ndio agano jipya. Ndio maana Mkristo ambaye ananyanyaswa na dhambi, maana yake kwamba hajui maana ya msalaba, kwa sababu unatembea katika. Ndio maana unatakiwa utamke tu. Bwana Yesu alitegemea kanisa litakuwa na nguvu sana, kwa sababu litakuwa na mamlaka kinyume cha shetani. Lakini leo ndio kanisa limekuwa la nani? La waoga, kwa sababu kuna matapeli wamejifanya wana ufahamu mkubwa na kuwadanganya watu wengi kuhusu mafunzo kuhusu Mungu. Ile injili halisi imeibiwa, na kwa namna hiyo ina maana watu wanaishi katika mateso na dhambi bila kujielewa, na adui anacheza mziki juu ya watu. Kumbe wana mamlaka, wamepewa kila kitu na Baba, kwa sababu Yesu alimaliza yote. Mungu akisema agano jipya, ana maana kweli ili ni agano jipya. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Sasa ninaomba nimalizie somo langu kwa kuelezea uhusiano kati ya kushiriki meza ya Bwana na uponyaji. Hem, tuangalie kitabu cha Wakorintho ile sura ya 11. Wakorintho wa kwanza ile sura ya 11. Wakorintho wa kwanza sura ya 11. Nataka tujifunze kitu fulani kuanzia mstari wa 27. Nataka tuangalie hapo, tutarudi baadaye kwenye meza ya Bwana. Kwa sababu nataka uelewe kwamba kuna umuhimu wa kuwa na meza ya Bwana kila wiki. Ndio maana sisi katika huduma hii kila Ijumaa ni siku ya meza ya Bwana. Na ninategemea ukitoka kwenye meza ya Bwana lazima utakuwa na nguvu ya uponyaji.
Lazima utakuwa na nguvu ya afya njema. Lazima kama uliingia na tatizo lolote linaishia mlangoni katika afya yako. Ndio maana kila wiki tunashiriki meza. Nataka uelewe umuhimu wake. Tuangalie Wakorintho wa kwanza 11 ule mstari wa 27. Sikiza kwa makini. Sikiza kwa makini ili unielewe. Anasema, maana kila mlapo mkate huu, mlapo nini? Leo jioni tunaenda kula mkate. Anasema unapoamua kuchukua mkate na kuamua kuula, sikiza kwa makini, na kukinywa kikombe hiki na kuchukua kikombe, mwaitangaza mauti ya Bwana hata ajapo. Mnatangazia ulimwengu kwamba moja, mimi nimesamehewa dhambi, mimi ni mtakatifu, kwa maana nimesamehewa dhambi, hakuna ugonjwa unaoruhusiwa ndani yangu. Unamtangazia shetani, mwaitangaza mauti ya Bwana hata ajapo. Mbili, damu unapoinywa mwatangaza mauti ya Bwana. Damu ya Yesu ina maana kwamba ina ushindi. Ndio maana Biblia katika kitabu cha Ufunuo sura ya 12 mstari wa 11 anasemaje? Wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo, kwa sababu ni agano jipya. Ndio maana ukiona unapitia kati, ita damu ya Yesu. Ila Wakristo wengi hawana maarifa na Mungu. Naomba, nasikitika kusema kwamba kuna baadhi ya watu ambao hata kujua namna ya kuweza kujua ile taratibu za kawaida za kimungu hawana, kwa wameishia kuwa na njia kubwa. Ukiangalia kitabu cha Isaya, wakati ngine na somo hili, Isaya sura ya 5 mstari wa 13, kuna kitu natamani ukijue, naona najisikia kwamba nikielezee pia. Isaya 5:13 anasema, sikiza kwa makini, anasema kwa sababu hiyo watu wangu wamechukuliwa mateka, wamechukuliwa mafundisho ya uongo. Mtu anakupiga fiksi sio za kawaida, anakufanya kuwa mtumwa wake. Mimi hapa naamua kusema kwamba nyinyi mnatakiwa mniangalie mimi, sijawahi kutoa hata damu yangu hata kidogo, kwa kukosa kuwa na maarifa. Kama kuna kitu unatakiwa ukipate ni maarifa kuhusu Mungu. Kama kuna kitu unatakiwa ukifuata ni kujua mistari mmoja unaungamanika na mstari mwingine. Kuna watu wakakaa kanisani siku zote wakashindwa kuwa na chakula nyumbani. Ujinga. Ajui kwamba asiyefanya kazi na anasema kwamba watu wangu wamechukuliwa mateka, sio watu wa shetani, watu wa Mungu. Yani ni watu wa Mungu. Anasema kwa kukosa maarifa, na watu wao wenye cheo wana njaa, na wengi wao wanaona kiu sana. Ndicho ilipo katika ulimwengu huu. Watu ambao wamekuwa ni wa Mungu, ambao ndio wanatakiwa kuwa ndio wana neema nyingi, wamekuwa ni watu wenye shida nyingi. Sasa naomba nimalizie. Anasema, sikiza mstari wa 27, nataka ushike sana. Basi kila aulaye mkate huu na kukinywea kikombe hiki cha Bwana isivyostahili. Ala, kumbe inawezekana kabisa mtu akawepo hapa anaishi maisha ya dhambi au anashiriki mambo ya kishirikina, alafu akaendelea kunywa meza ya Bwana. Biblia inakuonya, inasema kila aulaye mkate huo na kukinywea kikombe hicho cha Bwana isivyostahili atakuwa amejipatia hatia ya mwili na damu ya Bwana. Yaani unapokunywa na kuishi maisha ya dhambi na yaani unakunywa kikombe alafu unaendelea kuishi maisha ya dhambi. Ngoja nikwambie, ndio maana tumeanza ibada kwa kujitakasa wakati wowote. Biblia katika kitabu cha Yohana wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 9 nasema, kama tukiziungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na wa haki atusamee dhambi zetu zote. Tukisema kwamba tukutenda dhambi twajidanganya, lakini tukiungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na wa haki na atusamee dhambi zetu zote. Usikae ukaenda kushiriki mpaka meza ya Bwana wakati una dhambi imekaa ndani ya moyo wako, una mzigo au umebeba kitu chochote cha shetani. Kuna mmoja alikuwa na ilizi, mwingine akawa na kibuyu nyumbani. Naomba nikwambie, unaweza kushiriki meza. Kuna mtu mmoja alikuwa anasema, jamaa ameshiriki meza ya Bwana jana tu, alafu leo amekufa kitandani, amekutwa amekufa asubuhi. Mpendwa, naomba nikwambie, hii meza ina uzima, lakini meza hii ina nini? Mauti. Ukinywa isivyostahili, sikiza kwa makini, Anasema kila ulaye mkate na kunywa kikombe cha Bwana isivyostahili atakuwa amejipatia hatia ya mwili na damu ya Bwana. Unajua maana hatia? Kwamba wewe ndio ulimpiga Yesu msalabani, wewe ndio ulimwaga damu ya Yesu. Anasema mstari wa 28, lakini mtu ajioji mwenyewe, na hivyo aule mkate na kukinywa kikombe. Jiulize kwanza kabla ya kuingia katika kunywa, niko sahihi? Naelewa nafanya nini? Ngoja nikwambie kitu. Unapochukua mwili, jua unambeba Yesu. Yaani katika huduma hii tunaamini kabisa unakunywa mwili, unakula mwili wa Yesu kabisa, kwa sababu ndio wenye nguvu. Unapongamanika na mwili wako unapata mwili mwingine. Anasema maana alaye na kunywa ula na kunywa hukumu ya nafsi yake, na kwa kutokupambanua ule mwili. Sikiza kwa makini mstari wa 30. Anasema kwa sababu hiyo wako wengi kwenu walio hawawezi, wagonjwa wengi. Unashangaa Wakristo lakini wagonjwa. Kuna kitu kimekosewa katika namna ya kula mwili. Jipambanue nafsi yako kabla ya kushiriki. Jiulize. Anasema na dhaifu na watu kadha wa kadha wamelala, wamekufa kwa sababu ya kutopambanua wanaposhiriki meza na mwili wa Yesu Kristo. Sasa leo ukijisikia una hukumu, omba kwanza utakaso kwa jambo lolote. Inawezekana katika kupita kwako katika maisha yako kuna kitu ambacho kinakuumiza moyo. Haimaanishi ukimbie. Meza ya Bwana huwa tuikimbii. Biblia inasema kwamba ujipambanue kabla ya kwenda kula. Yaani jiulize nafsini mwako kwamba je, naishi maisha ambayo yanafuatana na mwili huu? Naishi maisha ambayo yanafuatana na mkate huu? Alafu uchukue hatua. Sasa na wale wengine ambao wanasikiliza katika mitandao, naomba sana kama jioni leo unaingia katika ibada hii, basi ujiandae kwa kuwa na divai ambayo haijatiwa chachu pamoja na mkate. Tutatumia mkate kama ishara ya mwili wa Yesu, lakini sio ishara. Sasa sisi tunapobadilisha hapo, tunapoenda kuomba, tunabadilisha ule mkate kuwa mwili halisi wa Yesu, ili unapokula unamla Yesu, alafu wewe na Yesu unakuwa, Yesu yuko ndani yako, alafu wewe uko ndani ya Yesu, Yesu yuko ndani ya Baba, alafu Baba yuko ndani yako, alafu Roho Mtakatifu yuko ndani ya Kristo na Kristo yuko ndani ya Roho Mtakatifu na wewe uko ndani ya Roho Mtakatifu. Unajiungamanisha kuwa kitu kimoja na Yesu Kristo. Na unapofika hatua kama hiyo, manake hakuna ugonjwa unaoruhusiwa kukaa ndani yako, hakuna maradhi wala shetani anaruhusiwa kukaa ndani mwako, na ndipo ishara, miujiza na maajabu vinafuata katika maisha yako. Kinyume cha hapo, mpendwa, tutakuwa na Ukristo wa nusu na robo. Na naomba nikwambie, mtu anaishi nusu na robo, miaka yote inakuwa miaka nusu na robo, hawezi kufanikiwa katika jambo lolote, atashindwa na atakwama. Kwa jioni leo tunapoenda kushiriki meza ya Bwana, natamani kila mtu cha kwanza jipambanue, na kama kuna kitu chochote kimeshika katika maisha yako, mwambie Baba, ninaomba kwa jina la Yesu roho ya utakaso. Lakini naomba nikwambie, kabla hujatoka katika madhabahu, hairuhusiwi utoke na ugonjwa wako, hairuhusiwi utoke na maradhi yoyote. Ni majira ya kupokea uzima kwa jina la Yesu wa Nazareti. Tunapoenda kuingia katika namna ambayo tunajiungamanisha na Yesu, Yesu ndani yetu na sisi ndani ya Yesu na Mungu ndani yetu, sisi ni hekalu la Roho Mtakatifu. Tunaishi kama watu ambao ni mawakili halisi wa siri za Mungu katika maisha yao. Kwa ninaomba tupate wimbo mmoja. Tunapoenda kupata wimbo ni kusogeza mbele za Baba. Jitakase, mwambie Baba nitakase wakati napoenda kushiriki meza na mwili wa Bwana Yesu. Kwa jitafakari, jiulize maswali magumu. Ile pale katika meza ni mwili, ni Yesu Kristo kariandorobosa mekia rondorobosha akiwa msalabani, mwili ambao ulipata mateso makubwa, maumivu makubwa, kasema telestelai, imekwisha, dhambi imekwisha, mateso yamekwisha, uovu umekwisha. Twende mbele za Bwana. Unapoimba wimbo huu, mwombe Mungu akutakase.
Omba Mungu atakase roho yako. Ingia ndani mwako, jiulize, naposhiriki mwili huu pale msalabani, kimkumbatia Yesu Kristo mwenyewe, unapoingia mwili huu ndani yako kuko sawa? Ninaposhiriki damu hii, niko katika agano la kutotenda dhambi. Maisha yangu yana nini ndani yake? Hii ni damu halisi ya Yesu Kristo. Ngoja nikwambie, wanasayansi katika theology wamekuja na theory nyingi. Kuna upande unaamini kwamba huu sio mwili halisi, na kuna upande unaamini huu ni mwili halisi. Lakini kwa namna ambavyo kama unavyoona katika kwa Katoliki wanafanya, wanaamini kwamba ni mwili halisi. Sasa unapokosa kutambua kama ni mwili halisi, unakosa nguvu ya Roho Mtakatifu, unakosa nguvu ya maana ya damu ya Yesu Kristo. Hebu ongea na Mungu wako, mwambie Baba, ninaomba uitakase roho yangu. Ongeza sauti kidogo, ili kwamba Baba niweze kupona, Baba niweze kuachiliwa huru katika jina la Yesu, Baba niweze kuwa huru kabisa katika jina la Yesu. Ongea na Mungu wako, mwambie Baba nitakase, Baba nihurumie, Baba nirehemu katika jina la Yesu. Inua sauti yako juu. Karindo robosa. Karindo robosa. Mekerebasha. Kerobosi. Mekerebasha robosa. Makarindo roborisi. Ekaroborindo roborisha. Kerindo robosa. Makarindo roborisha keremorisi. Ekarabosendrema. Makarindo robosh. Mekerebasindo robosha. Makarindo robosa. Ikorobo jeme keremasu. Rekamariando robosa. Makariando roboshebe. Mekereba sindo robosha. Makarindo robose. Mokarindo roborisi. Mekiarando robose. Makarindo roboshaba. Orinda rabosebe. Mekereba shindo robosa. Mikorobo jeme kerema. Mekia robosa.
Ninakuja na kuharibu ninakuja na kuharibu
Kalindo roboshe. Makarindo robosa.
nguvu za mapepo
Mekia robosema.
kwa jina la Yesu.
Makarindo robosa.
Tawala ndani ya mwili wangu,
Makarindo robosebe.
nipiganie Bwana,
Mekereba shindo robosa.
wewe unatosha.
Makarindo rebosa.
Asante Yesu, kwa kuwa utakwenda.
Makarindo roboshebe.
Sina mashaka wala wasiwasi.
Mekorobosa.
La Yesu wa Nazareti,
Mekereba shindo robosa.
ninateketeza na kuharibu kwa damu ya Yesu wa Nazareti.
Makarindo robosa.
Tazama Jehova, wewe unaweza.
Makarindo robosha.
Kuna wengine Bwana wako mbali na sisi, ninatuma mkono wako ukawaongoze, ninatuma mkono wako Bwana ukawapiganie, ukawashikie, maana baada ya hapo Bwana wao hawawezi bila wewe. Wanahitaji msaada wako, wanahitaji mkono wako, wanahitaji Roho Mtakatifu akae ndani ya miili yao. Kwa jina la Yesu nakataa na kuharibu. Wewe ni mwema Bwana, wewe unatawala Bwana, sina mashaka wala wasiwasi na wewe Bwana, kwa kuwa wewe ni mwema, kwa kuwa wewe utatenda, kwa kuwa wewe unatosha. Sina hofu wala wasiwasi na wewe. Asante Bwana kwa kuwa utakwenda kutupigania na kutushindia.
Amen. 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 Basi naomba tuombee meza ya Bwana jioni leo. Natambua tunaenda kujiungamanisha na nguvu ya Yesu Kristo kupitia katika meza hii. Na tambua kuna nguvu inaingia ambao unaposhiriki kuna moto unaingia. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru kwa sababu ya sadaka kubwa uliyotoa, sadaka ambayo imetupa ujasiri wa kusogea mbele za Baba. Nasi twasema Aba, maana yake Baba, kwa sababu ya Yesu Kristo ambaye yuko mahali hapa jioni ya leo. Tazama mbele yetu katika namna ya kimwili, Yesu anawakilishwa na mwili ambao uko mbele yetu Bwana. Ninaomba sasa Mungu wa mbinguni, katika jina la Yesu, moto wa Mungu uingie katika mwili huo. Ile nguvu halisi ya mwili wa Yesu Kristo iingie katika na kubadilisha mkate huu.
kuwa mwili halisi wa Yesu Kristo. Kila anayeshiriki Baba, ninaomba moto ingie katika maisha yake. Ninaomba nguvu ya uzima ingie katika maisha yake. Ile nguvu ya telesterai imekwisha, ikaingia ndani ya maisha ya watoto wako. Na achilia neema Baba katika vyombo hivi. Naomba Baba jiungamanishe kwa ajili ya watu wako, kwa ajili ya jioni leo. Asante kwa ajili ya divai ambayo imetengenezwa na mikono ya wanadamu. Ninatamka kwamba kuanzia sasa imebadilishwa kuwa damu halisi ya Yesu Kristo. Kwa ajili ya agano jipya, hakuna aliyeingia katika kusanyiko hili anayeruhusiwa kuwa mgonjwa, anayeruhusiwa kuwa na maradhi, katika jina la Yesu. Watu wako wanaposhiriki mwili na damu hii Bwana, ninaomba roho ya uponyaji ishuke ndani mwao. Naomba kila aina ya mateso ya kiroho ikapate kufa kuanzia saa hii. Kila uonevu wa shetani ukapate kutoweka katika jina la Yesu. Kila mafindofindo ya adui katika maisha yao yakapate kufa kuanzia sasa. Baba, ninatamka chakula hiki, mwili na damu yako hii Bwana, vimebarikiwa katika jina la Mungu Baba, jina la Mungu Mwana na jina la Roho Mtakatifu. Naomba Mungu wangu kapate kutakasa watu wako. Naomba vikalete uzima na afya njema kwa ajili ya watu wako. Na vile ambapo Baba watu wanashiriki katika njia ya mtandao, ninavitakasa, nabadilisha vyote kuwa damu halisi ya Yesu Kristo. Nabadilisha vyote kuwa mwili halisi wa Yesu Kristo. Katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Naomba tafadhali pita mbele, chukua mkate, chukua na mwili, chukua damu, chukua na mwili wa Yesu, alafu usikilize maelekezo. Usifanye chochote kabla hujaelekezwa. Hakikisha pia naye ameshiriki. Mchukulie kwake. Chukua sahani. Naomba nisome maandiko. Usifanye chochote mpaka utakaposikia maelekezo. Naomba nisome kitabu cha Wakorintho wa kwanza ile sura ya 11 mstari kuanzia wa 23. Nitasoma katika jina la Yesu. Sikiza kwa makini. Nimekwambia kwamba kama kuna siri imejificha ni kuamua kuwa na mtazamo na mwelekeo kuangalia mwili na damu ya Yesu. Ni tendo la kutisha sana katika maisha ya mwanadamu, la kuheshimiwa sana. Nitasoma katika jina la Yesu. Wakorintho sura wa kwanza sura ya 11 mstari wa 23. Kwa maana mimi nalipokea kwa Bwana niliyowapa nyinyi, ya kwamba Bwana Yesu usiku ule aliotolewa alitwaa mkate, naye akisha kushukuru akaumega, akisema, huu ndio mwili wangu ulio kwa ajili yenu, fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Naomba uinue mkate wako juu. Sema, Baba, nakushukuru jioni leo. Nimeshika mkononi mwangu mwili halisi wa Yesu Kristo. Baba, ninaomba naposhiriki mwili huu, chochote kilicho dhaifu ndani mwangu kikapokea uzima. Ninajiungamanisha roho yangu, mwili wangu na nafsi yangu na mwili wa Yesu Kristo. Kila aina ya udhaifu, Kila aina ya maradhi, kila aina ya vipandikizi vya shetani katika mwili wangu, moto ukaunguze, moto ukatoeshe katika jina la Yesu. Baba, ninaomba naposhiriki mwili huu, aina yoyote ya mashambulizi, aina yoyote ya ugumu wa maisha, aina yoyote ya mapambano ambayo nimekuwa nayo kwa muda mrefu, naomba yakapate kufa katika jina la Yesu. Ninakula mwili wa uzima, uzima ambao sina kuwa na mauti, bali na uzima wa milele. Hivyo afya yangu irejee. Aina yoyote ya maumivu, kuanzia utosi wa kichwa changu mpaka wayo wa miguu yangu, Baba, naposhiriki mwili huu ikapate kutoweka katika jina la Yesu. Bwana Yesu, najua upo katikati yetu. Napokula mwili wako, ninaomba Baba, uzima, afya, mipenyo vikapate kutokea. Jambo lolote ambalo limekuwa ni mateso juu ya maisha yangu ambao adui ameliweka, Baba, napokula mwili huu, ewe jambo, sikia sauti ya Bwana. Kuanzia leo, huu mwili sio wa kwangu tena, bali ni mali ya Yesu. Una mamlaka ya kuendelea kuhapa na utoke kuanzia sasa katika jina la Yesu. Baba, ninaomba mahusiano yoyote ya kimazingara, ya kimashetani na familia yangu na ukoo wangu, Baba, ninayakana kwa mwili huu mpya ambao ni mwili wa agano jipya wa uponyaji, wa uzima na afya katika jina la Yesu. Baba, kama ulivyofanya kwa wana wa Israeli walipokula mana jangwani, ambao ulikuwa ni mwili wa Yesu kwa ajili ya afya, kwa ajili ya uponyaji, ninaomba leo napokula mwili huu Baba, ile nguvu ya uzima, ile nguvu ya afya, ile nguvu ya kuondolewa magonjwa, ile nguvu ya kutakaswa ishuke ndani yangu. Baba, naposhika wagonjwa, moto wa uponyaji ukatembee. Baba, napoombea watu, moto wa uponyaji ukatembee katika jina la Yesu. Ninarejesha maisha yangu na kujiungamanisha na Yesu Kristo tangu sasa na hata milele. Baba, ninashiriki meza hii katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Naomba ushiriki, subiri kwanza, nitakwambia. Baba, ninaomba kwa ajili ya mwili huu, kama watu wako waliofanya makili, ninaomba ikatendewe vile vile katika maisha yao. Kuanzia leo, watu wao wametengwa na mkono wote wa adui. Watu wao wametengwa na kila mashambulizi ya kuzimu, kwa jina la Yesu. Amen. Naomba ushiriki. Kula mwili kwanza, usinywe na damu, mwili tu peke yake. Hem, jitafakari. Alafu mtafakari Yesu Kristo pale msalabani. Alafu kumbuka alivyomuokoa, alivyokuokoa, kwamba yuko ndani yako. Huna haja kuwa na wasiwasi, huna haja ya kuwa na mashaka, kwa sababu yupo. Asante Yesu. Asante. Asante. Horiabasa. Kerindorobosa. Mekia rondorobosa. Asante. Asante. Oh, ninaona kansa ikitoweka kwa jina la Yesu. Naona magonjwa ya tumbo yakitoweka katika jina la Yesu. Ninaona ugonjwa wa moyo ukiangamia kwa jina la Yesu. Naona viungo ambavyo vilikuwa havifanyi kazi vikipata nguvu mpya katika jina la Yesu. Kuna nguvu.
Kuna nguvu. Yes. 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 Sante Bwana. Yes. Kuna malaika anapita hapa sasa hivi. Anashusha uponyaji kwa ajili ya watu. Malaika wa Bwana anatembea, anapita. Yes. Usimwache akupite. Mwambie niponye. Usimwache akupite, mwambie niponye. Ongea naye malaika wa Bwana, maana ametumwa kwa ajili ya neno la uponyaji jioni leo. Oriendarabos. Mekerebosha. Rikobariandorobose. Rekiandorobosa. Katika jina la Yesu. Sema Baba, kuanzia leo ninaweka muhuri kwamba kuanzia sasa ninamvaa Yesu Kristo, wala sio kitu kingine. Nitatembea na Yesu siku zote za maisha yangu. Shetani unitishi, vinyamkela mnitishi, wachawi hamnitishi, maana ndani yangu nina nguvu, nguvu ya Mungu. Sitarudi nyuma, katika jina la Yesu, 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 katika jina la Yesu. Amen. Naomba nisome mstari wa 26, wa 25. Vivi hivi baada ya kula akakitwaa kikombe akisema, kikombe hiki ni agano jipya katika damu yangu. Fanyeni hivi kila mnywapo kwa ukumbusho wangu. Sema Baba, kwa jina la Yesu, jioni leo naomba ukumbuke agano lako, kwamba kwa kupigwa kwa Yesu mimi nimepona, kwamba nikiweka mikono juu ya wagonjwa wanapokea afya, kwamba nikiomba jambo lolote Baba nimepokea, kwamba tukikubaliana kwa ajili ya ombi lolote Baba limefanyika. Ninaomba jioni leo naposhiriki damu hii ambayo imetoka msalabani, Bwana, lile agano jipya likanene mema kwa ajili yangu katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu, yule malaika wa uharibifu alipopita katika nchi ya Misri, kila alipoona agano jipya, kila alipoona damu, aliachia ile nyumba. Ninaomba Baba, kwa sababu ya damu hii, aina yoyote ya mikosi, aina yoyote ya nuksi, aina yoyote ya baraa, aina yoyote ya gundu, aina yoyote ya shida ambayo imekamata maisha yangu, achia sasa, achia sasa katika jina la Yesu. Baba, ninaomba naposhiriki damu hii nikawe mtu mwingine, sitaki kurudi nilivyokuwa. Ninaomba nikawe mwakilishi halisi wa Yesu Kristo, nami nikawe ndani ya Yesu na Yesu ndani yangu, ili nikazae matunda yastahimilio toba katika jina la Yesu. Baba, ninaomba kwa sababu ya agano hili, hairuhusiwi uchawi wa aina yote kufuatilia maisha yangu wala kunisogelea mita 100 kaskazini, kusini, magharibi na mashariki, katika jina la Yesu. Roho yoyote ya uharibifu hairuhusiwi kusogelea kambi yangu. Baba, ninaingia agano jipya, agano la uzima wa milele, agano la afya njema, agano la ulinzi katika jina la Yesu. Baba, ninaomba damu hii inayokunywa inapoingia kwenye mwili wangu ikabadilishe chembechembe zangu na kuwa za Kristo halisi katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Baba, ninaomba kiungo chochote kilicho dhaifu kupitia damu hii kikapate afya njema katika jina la Yesu, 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 katika jina la Yesu. Amen. Naomba ushiriki damu. Naomba utafakari. Mwangalie Bwana Yesu pale msalabani. Mwangalie, amevishwa taji ya miba. Analia, Mungu wangu, Mungu wangu umeniacha. Damu inamwagika kwa ajili yako. Anakuangalia machoni, kama mwanangu nakupenda. Anapigwa misumari kwa ajili yako, ile damu ndio inakuwa ni uponyaji wako, ndio tumekunywa jioni leo. Usitoe mawazo yako nje, mtafakari Yesu Kristo alinuka msalabani. Umekula leo mji wa uzima, umekunywa matunda ya uzima, mmejiungamanisha na nguvu ya Mungu. Hebu mtafakari Yesu msalabani. Tafakari nguvu ya damu ambayo alitoa kwa ajili yako. Ile damu ya Abili ilikuwa ni ndogo kuliko damu ya Yesu Kristo msalabani. Damu ya mtu mwema inanena mema kwa ajili yetu. Kila ubaya inaufunika. Malaika wa Bwana yuko hapa akihudumia kusanyiko hili. Usimwache akupite. Mwambie usinipite Bwana. Kerindorobose. Ikoroboriandorobose. Mekiarandarabosa. Rokoborindereba sintereba. Mikoromoriandoroboshem. Mekindo robosama. Mekereba ndiroboseme kantirobosa. Asante Bwana. Kerindorobos. Mekiandoroboshe. In Jesus' name.
Amen. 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 Naomba uingie katika maombi binafsi. Mwambie Mungu nakushukuru kwa ajili ya neema hii. Mwambie Baba asante kwa ajili ya damu ya thamani ambayo umenifanyia. Asante kwa ajili ya rehema nyingi ambayo umenipa Bwana. Asante kwa ajili ya mwili wako jioni leo. Katika jina la Yesu. Na kama kuna mtu anahitaji maombi maalum, naomba upite mbele tafadhali. Tenda kuomba katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Kande rebos. Mekia rondo robos. Moto uponyaji ingia katika mwili huu. Moto uponyaji ingia katika mwili. Katika jina la Yesu. Pokea uzima. Konde robos. Moto wa uzima. Moto wa uzima. Kindo robos. Mekia robos. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Pokea uzima. Pokea uponyaji. Katika jina la Yesu. Kende robos. Moto wa uponyaji. Baba, asante. Asante. Kwa jina la Yesu. Baba, asante kwa ajili ya mtumishi wako huyu. Na achilia neema ya uponyaji. Katika jina la Yesu. Lolote ambalo ni gumu kwake, pokea uzima. Baba, asante kwa ajili ya mtumishi wako. Na achilia neema ya uponyaji katika mwili wake. Katika jina la Yesu. Pokea uzima. Baba, katika jina la Yesu. Na achilia neema ya uponyaji katika mtumishi wako. Pokea uzima. Katika jina la Yesu. Baba, asante kwa ajili ya mtoto wako huyu. Na achilia moto uzima katika mwili wake. Pokea uzima katika jina la Yesu. Mungu abariki. Bwana Yesu asifiwe. Basi nitaomba tusimame tuweze kufikia mwisho wa ibada. Tambua kwamba uponyaji wa Mungu umeingia ndani mwako. Tembea ukijua ni mzima. Usiogope, usiangalie mazingaombwe, angalia uzima ambao umepokea kupitia meza, mwili na damu ya Yesu Kristo. Usiogope. Bwana amekamilisha katika maisha yako. Mungu wa mbinguni awabariki. Ongeleni kuchukua hatua kuja nyumbani mwa Bwana, na ninaomba Mungu akapate kuwatunza na kuwalinda zaidi. Kila anayeshiriki kila Ijumaa utakuwa na maisha ambayo hayana matatizo yoyote ya magonjwa mpaka unakufa, na hakuna kufa. Yesu Kristo utaenda kumuona ukiwa hai. Lakini pia kuna mambo mengi, mkono uovu wa unyanyasaji wa shetani unaachia maisha yako, na wewe utakuwa na heri siku zote katika jina la Yesu. Naomba unyoshe mikono miwili tuweze kuomba kwa ajili ya kumaliza ibada jioni leo. Baba, asante kwa ajili ya watumishi wako hawa. Yesu Kristo mwana wa Mungu, ambao uliachilia uzima wako kwa ajili ya watu wako. Ninaomba mikono hii ipate kubarikiwa katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Baba, ninaomba kwa sababu amekuja na kupokea mwili na damu ya Yesu, udhihirisho wa nguvu ya Kristo katika maisha yao na watu wanaoona ikawe wazi. Ukawatunze, ukawalinde na ukawahifadhi katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Na wote tuseme amen. Mungu wa mbinguni akulinde, akutunze. Mungu akuhifadhi. Mungu akujalie baraka na akupe heri katika maisha yako yote. Kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Na wote tuseme amen. Amen.